Finance Bill 2025. Usikii mazee vile tunabonga saa hizi, the National Assembly inatuinvite sisi kama the public, tuende mazee tukapatiane maoni yetu, lakini sasa hii maoni yetu hawaitaki physically, wanataka ikiwa written. So unafaa ku email the clerk of National Assembly mazee, clerk office wa National Assembly mazee, umwambie zile za hii finance bill maoni yangu ni hii na hii na hii, na unafaa ufanye hivyo by May date 27. Ndio sasa wabunge wakitoka maraundi, nao that saizi wako kwa maraundi, wako kwa magrao zile za wana consult na Wakenya. Okay, najua wafanyi hivyo, lakini kulingana na Wetangula aliwapatia ka break kidogo ndio waende kwa grao mazee, waende wakadiscuss hizi vitu za finance bill na Wakenya. Lakini sasa mazee, ujue Wetangula hata akiwatumanga aliambia wabunge that wasiende kudiscuss mambo za budget kwa funerals, wasiende kudiscuss hizi vitu na helpless villagers huko hivyo mtaani. Na mi nikashangaa sasa kama hawataki to discuss na sisi clueless villagers, helpless villagers, maoni yetu ni ya kazi gani basi wanaitisha?
Wagwan, wagwan mazee, Mtaani TV Kenya hapa jo, na bundles zikikuishia ukiwa katikati ya video, usikuwe na wasiwasi, enda pale kwa Newton Bingwa Services, ndio hii till namba yake hapa hivi mazee. Na unajua kitu mzuri ni gani? Unaweza buy hata ukiwa na okoa jahazi ya pesa yoyote.
Okay, achani hiyo part si important. So ujue mazee vile tunabonga saa hizi, finance bill ya 2025 jo iko huko hivyo mazee kwa floor of the house. Mbadi aliitengeneza, aliipublish kidogo kidogo, ikaenda pale hivyo cabinet wakasema hii shughuli iko poa jo, si ipite. Na so unajua mazee wakisemanga ipite, saa hii ndio iko kwa bunge wanadiscuss vile itapita, kama maoni ya Wakenya itakonga watoe hii waeke hii waeke hii. Nataka kuassume that gava hakuna vile inataka maandamano ingine i happen kama yenye ili happen last year. So this year niko sure mazee that wako very cautious wakitengeneza. Na sasa ule mwenye anaweza akatuma email, sio individual tu peke yake, hata a company, hata lobby groups, maybe kama uko na groups zako hapo hivyo mnaweza mkatuma email jo uko kwa clerk, unanipata? So ujue finance bill ya hii mwaka mazee na cheki hakuna additional taxes zenye zimeongezwa. Na kitu inafanya Mbadi aseme hakuna additional taxes wameongeza ni kwa sababu wanataka mazee kuhurumia Wakenya, yaani Wakenya wasilie past penye wamelia. In fact sasa badala ya kulia wamerelieve Wakenya. Ukiangalia kitu kama pensions, watu wenye watakuwa wanapatiangwa pensions na gratuity, zile pesa za uzeeni hazitakuwa zinapigangwa tax. Amri Jeshi alikuwa anasemanga the reason Kenya kuna stories za old age poverty ni kwa sababu NSSF, through NSSF kitambo watu walikuwa wana saving roabe. Alafu sasa by the time yenye una retire umesave kama 80K na bado inakuwa taxed. Unacheki? So Amri Jeshi alikuja akasema maganji zinaseviwa kibao, 6% of salary yako ndio itakuwa unalipa kwa NSSF, ndio ukiretire utakuwa unaishi poa. Na hiyo 6% yako kulingana na Amri Jeshi unafaa kuipata lini? Ukisha retire mazee, ukishapigwa pension yako. But before upatiane maoni huko hivyo kwa clerk wa National Assembly, unafaa kusoma hiyo kitu vizuri, uianalyze. Ndaitafuta mazee, ndawapigia one after the other, si ndio? Ama namna gani? Ndio tujue ni wapi ni wapi mazee, ndio kizungu na penye kizungu itanichenga mazee, akina Wesley Jeff je, mniokolee hadi news guy na cheki ngiu na kuanga fiti kwa kizungu, na cheki pia tax kwa mayai ni kama inachujwa yani, na cheki pia kwa vitunguu na pia kwa types of potatoes, yani kuna types of potatoes zenye hizo zinatolewa tax, lakini sasa kuna zingine zenye zitakuanga. So wewe unacheki aje mazee? Ushasoma hiyo finance bill, umeconfirm hakuna taxes wameongeza, na msahau kuandika ma emails wadau, andikeni emails kwa clerk of the National Assembly. Nadhani email yake inafaa tu kwa clerk at National Assembly kama hiyo, lakini wacha nikuwekee hapa, acha nitafute tu sahi.